Siku hizi hata yani wakati hamna, kila shule inalalamika watoto hawana hamu na kusoma, watoto hawataki kusoma, watoto wanachoka haraka shule, watoto masomo mengine hawayapendi, watoto hawataki kusikiliza walimu, watoto wanakuja shule leo, kesho hawaji.
Mm. Mhm. Mhm. Hawaji. Naam.
Sasa unakaa chini unajiuliza, sisi tulipokuwa tukisoma kulikuwa hakuna motivational speakers.
Mm.
Unasoma wewe mwenyewe ndiye motivation. Unakuja skuli na lengo, unalizingatia lile lengo lako na unafuata ile barabara ambayo itakufikisha katika lengo lake.
Mm.
Vereje leo watoto wa siku hizi mmekuwa mpaka nursery school wanataka motivational speaker.
Mhm.
Nursery school, yani kuwafanya watoto wawe watakuwa focused katika elimu yao.
Mhm. Kusoma. Naam.
Sasa unajiuliza ni kipi kilichofanyika wakati wetu ambacho hakifanyiki hivi sasa.
Sasa. Mm.
Tumeelewana? Kwa hivyo mzazi atakikana kuanzia mwanzo. Unajua ukitaka mtoto awe atafuata tabia fulani, kwanza tabia ile unaanza nayo wewe.
Mwenyewe.
Yule mtoto akiinukia akuone wewe una tabia kama ile.
Ile. Mm.
Tumeelewana?
Mhm.
Ili kusudi awe ataunganisha maisha yake na ile tabia.
Mhm.
Kwa hivyo mzazi akiwa ni mzazi wa kupenda kusoma na vitabu saa yote na magazeti saa yote, yule mtoto kuanzia udogoni anajifunza kwamba huku kusoma ni kitu cha maana.
Mm.
Kama si cha maana, babangu mamangu wangekuwa hawatumii wakati wao kusoma vitabu au kusoma magazeti.
Mm. Kusoma. Mm. Mm.
Unakuta mamama wa siku hizi majumbani wetu wana madigrii makubwa makubwa, lakini wakisha kugraduate hawasomi tena kitabu chochote.
Mm. Chochote wa tushamaliza.
Maana shamaliza. Wamama wa zamani walikuwa wamesoma gumbaro, lakini hawakosi Taifa Leo.
Mm. Mhm.
Utamwona ameshika Taifa Leo, ama bora zaidi ameshika Quran anasoma, si ndio?
Anasoma. Mm. Mm.
Lakini unakuta siku hizi hiyo haipatikani. Kwa hivyo ule mwanzo wa ukuaji wa yule mtoto unakuwa si mwanzo wa masomo, ni mwanzo wa entertainment, yani kujifurahisha tu moyo na kuilemeza akili, na baadaye mtoto anakosa mizani ya kwamba elimu ni kitu muhimu katika maisha yake.
Mm. Mm. Mm.